Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tupo katika kitabu cha Mungu Hakopeshwi. Uko nami Uncle Bello. Tutarudia kidogo sehemu iliyopita. Hebu sogea, Bwana Ahmed aliamuru. Ahmed alisogea mbio mbio mpaka karibu ya Bwana Ahmed. Umenijuaje mimi? Hata nilikuwa sikujui hapo kabla. Nilikuwa nikihangaika kutafuta kazi. Kuna kijana mmoja alinifahamisha hapa. Nimekuja mara mbili au tatu sija kukuta. Ina maana hunijui kabisa? Ndiyo. Sasa ulipokuja kwa mara ya mwanzo ulijuaje kwa mwenyewe hayupo? Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Yule kijana alinifahamisha wasifu wako, na nilipofika hapa sikumuona mtu mwenye wasifu kama nilioelezwa. Ndio nikajua mwenyewe hayupo, lakini leo nimekupata. Huyo kijana alikuelezea ni nani? Mimi hata simjui. Nimekutana naye tu katika mihangaiko yangu ya kutafuta kazi. Naye alinipa tamaa kuwa nitapata kazi hapa, ndiyo maana sikuchoka kurudi na kurudi tena. Bwana Ahmed alistaajabu kwa huyu kijana anasema hakumjua hapo kabla, lakini yeye ana uhakika kuwa amepata kumuona pahala. Lakini kwangu mimi sura yako singeni, nafikiri nimewahi kukuona pahala. Ah, Zanzibar mji mdogo, pengine tumewahi kupishana kwenye vichochoro vya mji mkongwe. Labda itakuwa umenifananisha tu, mimi si mwenyeji wa hapa, nimetokea Tanga. Hapa nimekuja kutafuta kazi tu. Bwana Ahmed alizidi kupigwa na butwaa, lakini alijipa moyo. Duniani wapo wawili wawili, labda itakuwa akamfananisha na mtu kweli. Muda mchache aliyokuwa anazungumza na kijana huyu, taratibu alianza kuvutiwa naye. Alikuwa kijana mtaratibu sana anapozungumza. Alihisi kama anamjua tokea zama za enzi. Alimuhisi ni mmoja kati ya familia yake. Sasa kwa mikono miwili alimpokea ndani ya duka lake na kumtaka arejee kesho yake kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Hata wafanyakazi wake walistaajabu kwa kitendo kile. Haikuwa kawaida kwa Bwana Ahmed kurudi nyuma kwa kauli yake. Kijana huyu kamfanya nini Bwana Ahmed hata leo kabadilisha kauli yake? Wamebaki wanatazamana tu, hakuna aliyethubutu kutia domo lake. Kweli binadamu hubadilika. Hivi kweli leo Ami kabadilisha kauli yake? Da, salale. Kama siamini vile, kijana mmoja wa dukani alijisemea huku akiendelea na kazi zake bila kumwangalia mtu usoni, baada ya Bwana Ahmed pamoja na Ahmed kutoka dukani. Ah, jamaa moja wale, kama si mtoto wa Amo basi ni mtoto wa Halo. Ndio hao hao wanazunguka humo kwa humo tu. Unafikiri angekuja Golo angepewa kazi? Thubutu. Siku zote nilizokaa naye mzee huyu sijamuona kuitafuna kauli yake aliyokwishaitema. Mwingine alitoa mawazo yake. Asema Yosefu, ni kweli wenyewe hao wanabebana, na leo hii yule kijana katukuta, kesho atakuwa bosi wetu, tutakuja kuyaona hapa. Hawa watu tunaishi nao kwa unyonge tulionao tu, lakini si watu kabisa. Siku zote sisi ni watumwa kwenye upeo wa macho yao, na wao ndio watawala. Wametoroka kwao kwa ngalawa wakiwa wamevaa vishuka tu. Sasa wamekuwa jeuri katika nchi ya watu, kila kitu wanamiliki wao. Sisi wananchi hatuna chochote. Lakini Salumu, hapa ndipo tunapopata riski za kula sisi na wenzetu. Tupo naye kwa miaka mingapi huyu mzee? Unafikiri kila mtu anakaa na wafanyakazi wake kwa muda mrefu kama tulivyokaa sisi? Na kelele zake zote Lakini hajapatapo hata kutishia kuwa atatufukuza kazi. Hapo tushukuru kuwa tupo kwenye amani. Unafikiri tukitimuliwa hapa tutakula wapi sisi? Na ajira hizo zisizopatikana hata kwa nadhiri? Baniani mbaya kiatu chake dawa. Hebu msikilizeni huyu jamaa, akili zake zimefanya kutu, hata kwa limau na jivu hazitakati. Hivi we tokea ufanye kazi hapa umepata nini la maana? Kazi zote ngumu tunafanya sisi, pesa wanahesabu wao. Mimi nimekuja hapa, huyu mzee ana duka moja tu. Sasa mwangalie ana maduka mangapi, na bado anazidi tu. Sisi ujana wetu unakwisha na nguvu zinamalizika. Hakuna tulichokipata zaidi ya kufanya vipara kwa ajili ya kubeba magunia kichwani. Asemayo Hamisi ni kweli, maisha nje sio maskhara. Sisi tunasema maisha magumu, lakini tushukuru kuwa tunapata mlo wetu na watoto wetu. Hicho kidogo lakini tunacho, alhamdulillah. Hivi unafikiri neema tulionayo sisi kila mtu anayo? Shukuru kwa kidogo upatacho, ndipo utapoongezewa. Huyu mzee tunamshukuru kuwa mshahara anatupa kwa wakati, hata kama ni mdogo, na mtu akitokewa na tatizo la dharura basi humsaidia bila hata kumkata mshahara. Basi unataka nini tena? Hebu nyanyukeni na hizo akili zenu mmezikalia. Hizi pesa zote ziingiazo ni nguvu zetu sisi. Mshahara tupewao ni mdogo mno, tofauti na kazi tunazozifanya. Yeye anakuja na kanzu yake kama mhubiri, anasubiri pesa ahesabu basi. Hizi zote ni mali zetu sisi, hawa ni wezi tu. Hebu fikirieni wenyewe, hawa wageni wanamiliki vitu chungu tele ambapo wananchi wenyewe hatuna. Wizi mtupu, eti wao ndio wenye mali, sisi ndio wafanyakazi wao. Kwa fikira zenu mtabaki kuwa maskini siku zote na kuwa watumwa huru. Seif alionekana ghadhabu zimempanda. Sawa, wewe mwenye akili, naona bado upo na sisi hapa. Tunakuja tukiwa weusi na tunang'ara mafuta ya nazi, tukiondoka weupe kama wanga alfajiri kwa unga wa ngano. Kama ni mwerevu, katafuta hizo pesa nawe uringe nazo. Hamis alizungumza kwa istihza. Na tena akishakuzipata, mimi nitahama hapa niende kumtumikia yeye. Kupata si uwerevu na kukosa si ujinga, yote ni majaliwa tu haya. Bakari naye alimuunga mkono Hamis. Nyie fanyeni maskhara yenu, siku zote mtabaki hapo hapo mlipo. Hamtofanikiwa ng'o na hizo akili zenu butu. Mtakuja kufahamu hapo mtapokuja kumuita Ahmed bosi, Salum alisisitiza. Sawa bwana, kila mtu anakula riski yake. Mimi mshahara wangu nipewe tu. Akili zenu fupi kweli nyinyi. Hebu niendelee na kazi zangu mimi, maana kuzungumza na nyinyi ni kujichosha tu. Seif alionekana kukasirika kweli. Na hilo ndiyo muhimu, maana ndiyo kula ya wanao unaipata hapa. Fanya kazi zako ulipwe chako, na hicho ndicho kilichokuleta hapa. Na kupokea mshahara bila kufanya kazi ni kula haramu. Bakari alizidi kumkera. Nyinyi fanyeni mzaha, lakini maneno ya Seif mtayakumbuka. Seif anazungumza maneno mazima. Maneno mazima wapi na wewe? Yote yamejaa viraka hayo. Tangu kazaliwa leo ni mwaka wangapi? Mbona kama rahisi yeye hakuweza? Usishindane na jiwe, utavunja kichwa. Haya ni maneno ya wenye njaa tu. Kila siku wanaona wao wanaonewa tu. Wanataka itokee miujiza ili nao watajirike. Hii sio miujiza, watu wanajituma. Unafikiri kuwa matajiri wote walimiminiwa tu hayo mapesa? Wamejituma. Mungu amewafungulia riski, ndio wamefika hapo. Hivi nani kati yetu anajua Ami alivyoanza maisha yake mpaka kufika hapa? Basi kwa nini unashadidia tu kwa kitu ambacho huna ujuzi nacho? Msiyoyajua yaulizeni, msikae mkatunga hadithi mtakazo kwa ufinyu wa fikra zenu. Huyu anamtetea sana mzee, sijui analipwa. Jali maslahi yako, wewe ndio unayetaka kutetewa, sio yeye. Anatunyoa damu zetu kwa ajili ya maslahi yake. Akunyonye damu kwani kiroboto yeye? Mimi sikuuona ubaya wake hata mumtie lawamani. Haki yangu ananipa kwa mujibu tulivyokubaliana. Nimekuja kwa khiari yangu, hakunitoza mtu nguvu. Basi vipi leo nilalame wakati nimekubali mwenyewe?
Umekubali kwa sababu huna pengine kwa kwenda, lakini hii sio hali, mimi ninakwambia. Sasa hilo ndo ulitambue kwamba hapa tulipo kwenye neema, maana tukitoka hapa hatunapo pa kwenda. Hizi ni mali zetu sisi. Mali zako umezipata wapi? Mbona unajiwe wewe badala ya ubongo? Hii ni mali zake halali na serikali wanazitambua ni milki yake. Kama una ugomvi, ugombane na serikali yako, maana hiyo ndiyo iliyommilikisha hiyo mali. Nina wasiwasi na wewe, kuna kitu baina yako na huyu mzee, si bure. Hivi wewe umekaa hapa unanyonywa damu, kisha bado unachekelea, ukaona yafanywayo ni sawa kwako. Hakuna anayekunyonya damu hiyo, damu unajinyonya mwenyewe. Hivi kweli wewe unategemea mabadiliko wakati mwenyewe hutaki kubadilika? Hivi hapo ulipo huna mke, huna mtoto, kisa umaskini? Si kweli, sisi tumeoa na tuna watoto na kazi hii hii. Wewe tatizo lako unataka makubwa, wakati hata hayo madogo huyawezi. Hicho kidogo upatacho unashindwa kukitumia kwa manufaa yako, unaona hakikutoshelezi chote, unakwenda kukilewea, halafu bado unaota kuwa na maendeleo. Ndugu yangu, kwa hali hiyo utabaki kuota siku zote, na huku ukiona maisha ya watu yanavyozidi kuneemeka. Sasa hayo ni masimango, pesa yangu mimi, wewe inakuhusu nini? Hahaha, yako yakalie, ya watu yajadili. Tengeneza maisha yako mwanzo, hutokuwa na muda wa kuyangalia ya watu. Yaishe bwana, naona umeshaanza ujinga wako. Kila mtu yupo huru kutumia pesa yake. Sikuiba wala sikumwomba mtu, ni kazi ya jasho langu mwenyewe, hivyo usinipangie nini cha kufanya. Basi nawe usitegemee mabadiliko yoyote, wala usimlaumu mtu kwa ajili ya umaskini wako. Kama unataka mabadiliko, kwanza badilika wewe mwenyewe. Tena wewe ndio wa kumshukuru huyu mzee kuliko sote hapa. Badala yake ndo kwanza unamjadili kwenye mikutano isiyokuwa na vibali. Unafikiri nani atakustahamilia kama anavyokustahamilia huyu mzee? Unakuja kazini wakati unaotaka kama vile ni kazi ya baba yako. Si nimesema yaishe? Salmu alionekana kuwa mkali sasa. Sawa, kila mtu aendelee na kazi zake, lakini mwanzo mtu ajifunze kujithamini mwenyewe kabla ya kuanza kujadili watu. Bakari alihitimisha malumbano yale. Kila mtu alishughulika na yake. Sefu na Salum walionekana kukasirika sana, huku Hamis akionekana anafanya shughuli zake huku akijiburudisha na vipande vya nyimbo za taarabu, radhi roho yake. Unaendelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Ahmed alifanya kazi kwa Bwana Ahmed kwa moyo mmoja. Alipenda kazi yake na aliithamini, hivyo alijituma kweli kweli. Hata sasa Bwana Ahmed machungu ya kuondoka Said yalianza kupungua. Alimuona Said ndani ya Ahmed, alihisi Mungu amemrejeshea mtoto wake kwa njia nyingine. Ahmed alikuwa ni mfanyakazi mwaminifu, alitosheka na mshahara aliopewa, hakuzidisha hata senti moja kwa kile anachokipata. Basi kutokana na uaminifu wake huo ndio alipomteka Bwana Ahmed mzima mzima, ikawa hana wasiwasi naye hata kidogo. Baada ya majumuisho ya mauzo ya wiki nzima, Bwana Ahmed hupeleka pesa zake mwenyewe benki. Hakuweza kumwamini mtu yoyote tokea Saidi aondoke, lakini sasa humpa pesa zote Ahmed azipeleke benki bila wasiwasi wowote, hata ikiwa mamilioni, naye huzifikisha timamu, asipunguze hata senti. Ama mapenzi ya Bwana Ahmed kwa kijana huyu yalizidi kila kukicha, na ile shaka ya wafanyakazi wa Bwana Ahmed ya kumuita Ahmed boss imetimia. Walimzidi kwa umri na siku za kuwepo pale, lakini yeye aliwazidi nafasi kwa Bwana Ahmed. Sasa wewe hapa Unguja unaishi na nani? Siku moja Bwana Ahmed alimuuliza Ahmed walipokuwa wamekaa barazani wakipunga upepo.
Siku hizi Bwana Ahmed alipendelea sana kukaa barazani baada ya muda wa kazi, yeye pamoja na Ahmed. Ninaishi peke yangu, nimekodi chumba, Ahmed alijibu taratibu. Kipo sehemu gani? Mwera. Du, ina maana kila siku unatoka Mwera unakuja huku? Maisha mzee, kokote utakwenda, almuradi utie tonge mdomoni. Nimetoka Tanga nimekuja huku, unafikiri nimependa? Maisha tu hayo yanatuzungusha, lakini hata hivyo sijuti, maana ndiyo imekuwa sababu ya mimi kukutana na wewe. Ahmed alimtazama Bwana Ahmed kisha akamwachia tabasamu. Kweli naweza kusema nimepata bahati kubwa kukutana na wewe. Oh, sasa umelitambua hilo? Mwanzo ulinitimua eti oh, hapa hamna kazi, vijana wangu wananitosha. Sasa je? Ahmed alitania, na Bwana Ahmed aliangua kicheko kikubwa. Bwana Ahmed na Ahmed walikuwa ni zaidi ya mtoto na baba yake, walikuwa kama ni marafiki. Kutwa walikuwa wanazungumza pamoja kwa furaha na kufanyiana maskhara. Maskini Said aliitamani nafasi hii katika muda wa maisha yake, lakini bahati haikuwa kwake, kaja kupata mtu mwingine kabisa. Sasa mimi nitajaribu kukutafutia nyumba ya hapa karibu. Nitashukuru sana mzee. Hivi wewe unaniona kizee sana mimi eh? Bwana Ahmed alitania. Kwa nini? Si unaniita mzee? Wacha maskhara yako mzee. Una uzee gani? Mimi nakupa heshima yako tu. Kama baba yangu angelikuwa hai, pengine angekuwa na umri kama wako. Na kweli hata sikuwahi kukuuliza kuhusu wazazi wako. Kumbe baba yako ameshafariki zamani sana, hata kabla sikuzaliwa. Pole sana, nimeshapoa tayari tokea nilipokutana na wewe. Nahisi kama nipo na baba yangu. Sasa kwa nini bado unaendelea kuniita mzee? Kuanzia sasa niite baba. Asante mzee. Ewe, kichwa chako kigumu sana we. Lakini tutakwenda hivyo hivyo, mwisho tutaelewana. Ahmed aliangua kicheko. Na mama yako je? Mama yuko Tanga. Tulikuwa tuko pamoja kabla ya mimi kuja huku. Na nasubiri maisha yangu akae sawa nikamchukue. Vizuri. Sasa baba yako amefariki muda mrefu. Mama yako hakuolewa tena? Baada ya kufa baba yangu, mama alipata pigo kubwa. Hakuwa na furaha tena ya maisha na aliishi kwa ajili yangu tu. Na mimi sasa ninaishi kwa ajili yake. Hana mtu mwingine zaidi yangu. Pole sana. Sasa nimebadilisha wazo. Sitokutafutia tena nyumba. Utakaa huko huko Mwera. Ahmed alishtuka kusikia hivyo. Aliona sasa ameshakoroga mambo. Bwana Ahmed aliendelea na maelezo. Mwanzo sikujua kuwa una nia kumleta mama yako huku. Mwera ipo nyumba yangu ndogo, ipo karibu na shamba langu. Ala, kumbe una shamba Mwera? Ndiyo, nina shamba, na sasa wewe ndiyo utakayekuwa msimamizi wa shamba hilo. Ngoja kwanza nikarabati ile nyumba. Kwa sasa haipo kwenye hali nzuri sana, baadaye utahamia hapo. Sawa? Sawa mzee. Sawa baba. Ahmed alijikosoa mwenyewe. Bwana Ahmed alitabasam. Baba yako alikuwa akiitwa nani? Abdallah. Alikuwa anajishughulisha na kitu gani? Hata sijui chochote kuhusu baba yangu. Mama hapendelei kuzungumzia. Ahmed alizungumza kwa unyonge hata akamtia huruma Bwana Ahmed. Ama ya Mungu mengi, wenye baba zao wanawakimbia, waliokuwa hawana wanasikitika. Ama kweli ulichonacho hukijui thamani yake mpaka ukipoteze. Bwana Ahmed alijiwazia moyoni, likamtoka tabasamu hafifu lisilo na furaha. Lilikuwa la uchungu akimkumbuka Said. Hakutaka kumuuliza chochote Ahmed kuhusiana na historia ya maisha yake mpaka hapo alipofikia. Alikuwa na imani kuwa hakuna kitu kinachomuumiza mwanadamu nafsi kama kukumbuka dhambi zake alizozitubia. Basi na ibaki kwenye nafsi yake tu, iwe lolote alilolitenda, kwani hakuna asiyekuwa na dhambi. Ikiwa wewe hutaki dhambi zako zikumbukwe, basi na wewe Usikumbushe watu, Mungu mwenyewe ndiyo atakayehukumu. Bwana Ahmed alizubaa akajiwazia moyoni. Ghafla alishtushwa na sauti ya Ahmed. Baba, nataka nikuombe kitu. Bwana Ahmed aligeuka kumtazama, akaashiria kumsikiliza analotaka kusema. Unajua sasa uchaguzi unakaribia na mimi hapa sikutimiza vigezo vya kuweza kupiga kura. Kwa hiyo Bwana Ahmed alimvamia na swali kabla hata hakumaliza. Nilikuwa naomba ruhusa kidogo niende nyumbani nikahudhuria uchaguzi halafu narudi. Ahmed alizungumza kwa wasiwasi. Bwana Ahmed alimtazama kwa muda kisha akacheka kicheko hafifu. Ahmed alistaajabu, hakujua nini maana ya kicheko kile. Hivi kweli hasa wewe unakwenda kupiga kura? Ndiyo, ni haki yangu mimi kupiga kura, Ahmed alijibu, lakini alistaajabishwa na swali hilo. Bwana Ahmed alishusha pumzi ndefu huku akimwangalia usoni na tabasamu hafifu. Kwani vipi mzee? Aliuliza kwa wasiwasi. Siwezi kuacha kazi zangu kwenda kupiga kura kwa watu wasionitambua. Sijakufahamu. Zamani nilikuwa naamini kuwa mimi ni mwananchi halali wa nchi hii na nilijivunia kila pahala kuwa mimi ni Mtanzania, tena ni Mzanzibari. Lakini kumbe si hivyo. Wananchi wenyewe wanatuita sisi ni wageni na wanatutaka kurudi kwetu. Basi vipi nikampigie kura mtu ambaye hanitambui kuwa mimi ni raia wake? Kwanza mimi nilikuwa ni raia wa Kenya, baadaye nikabadilisha uraia na nikawa ni Mtanzania. Sawa na niitwe mgeni, maana nina uraia wa pasipoti na si wa kuzaliwa. Lakini kuna watu hapa tokea wazazi wao wamezaliwa hapa, lakini bado wanaitwa wageni. Sasa raia wa kweli ni nani na ana sifa zipi? Mzee wangu, hizo ni propaganda za baadhi ya watu wanaopenda uchochezi. Sisi sote ni raia halali wa Tanzania, sote tuna haki sawa. Hayo ni mawazo yako wewe. Hata mimi nilikuwa na mawazo kama hayo hapo kabla, lakini sasa nimeshaifahamu nafasi yangu katika nchi hii. Wakati wowote tutafungishwa virago turudi kwetu, na huko kwetu sipajui hata wapi. Balaa hili. Mimi hapa sikubaliani na wewe hata nukta moja. Hayo ni mawazo yako ama ni maneno ya baraza ya wazee mnapokunywa kahawa bila ya kipimo? Mnaanza kuzungumza vitu ambavyo havipo kabisa. Punguza kahawa mzee wangu, naona sasa zinaanza kukudhuru. Alicheka kidogo kisha akamtazama usoni kwa muda. Kwa nini mimi sasa nimechukia kusikiliza habari za siasa na kukaa barazani pamoja na wenzangu? Yote nakwepa haya maneno yanayokosesha amani ya nafsi. Unafikiri nchi iliyokuwa kwenye amani ni ile iliyosalimika kivita tu? Raia pia wanataka amani ya nafsi zao wanapokuwepo ndani ya nchi yao. Mimi najitambua kama ni raia wa nchi hii, lakini kuna baadhi ya viongozi kwa midomo yao mipana wanatukataa kabisa na kutaka turudi kwetu. Kuna wakati inanijia dhiki, nasema nichukue familia yangu nitokomee mbali, lakini nakwenda wapi? Na hapa ndo nyumbani. Hivi kweli mimi niache kazi zangu nikampigie kura mtu ambaye atanikosesha amani ya maisha yangu ndani ya nchi yangu na kuishi kwa hofu? Haingii akilini. Kwangu mimi lilikuwa muhimu kwangu ni kuitafuta riziki yangu halali ili nile mimi na wanangu. Muhimu sivunji sheria za nchi, basi wacha niishi kwa amani. Hayo mengine ninawachia wenyewe. Da, mtihani! Lakini kupiga kura ni haki ya kila mtu. Nenda kapige kura mzee wangu, usipoteze haki yako. Mchague kiongozi umtakaye ili akutimizia yale unayoyaona yana mapungufu. We nenda kapige kura, mimi sikuzuii. Kama ulivyosema ni haki yako, basi itumie, lakini sio mimi wala mmoja katika familia yangu atakwenda kupiga kura. Yoyote atakayepata ndio huyo huyo, wote wamoja. Si kweli? Vipi utahukumu watu wote kwa kosa la mtu mmoja? Bwana Ahmed alimtazama kisha akaachia tabasamu. Karibu Zanzibar, Zanzibar njema, atakaye aje. Hii ni Zanzibar, sio Tanga. Siku tutakayoambiwa tuhame, tutahama sote. La, wewe utakatwa kipande, nusu utabaki, nusu utarudi kwenu.
Kilimtoka kicheko kikubwa, lakini hakikuonekana kama ni cha furaha. Aliinuka na kupangusa kanzu yake, kisha aliondoka na kumwacha Ahmed amezubaa. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata. Mungu hakopeshwi. Ulikuwa nami Uncle Bello.